إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wapendwa watazamaji wetu, karibuni tena katika kipindi cha sira, mafunzo na mazingatio. Katika kipindi cha kwanza tumejaribu kuangalia nini maana ya sira au maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile tumeangalia tofauti kati ya sira na historia, sira na tarikh. Lakini vile vile tukawa tumeangalia kwa nini tumeamua katika kipindi hichi kuzungumzia sira, mafunzo na mazingatio. Tulianza kuzungumzia sababu ya kwanza kwamba sira, ndugu zangu Waislamu na wote ambao mnanitazama, sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, biography ya maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na yale matukio ambayo yalimtokea katika kipindi cha miaka 63. Lengo lake hasa ni kutupa sisi Waislamu mwelekeo, kutupa dira katika maisha yetu ya kila siku. Lakini tukasema sababu ya kwanza inayotufanya au iliyotusukuma kuweza kuzungumzia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafunzo na mazingatio, ili sisi kama Waislamu tuweze kupata atathabut au ithbat au msimamo katika maisha yetu, kwa kuelewa kwamba yale yote ambayo yanatutokea na yatakayowatokea umma watakaokuja baada ya hapo yalikwisha wahi kumtokezea Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake. Kinachotakiwa tu ni kuangalia njia gani wao walitumia katika kukabiliana na hayo ambayo yaliwatokea. Walitumia mifumo ipi ili na sisi katika zama tulizonazo tutumie mifumo hiyo hiyo, pamoja na kuwa inaweza ikawa inatofautiana katika utekelezaji wake, lakini zile principles, ile misingi mipana itakuwa ni ile ile ambayo ilitumiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, katika Surat Hud aya 120 anasema, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbit bihi fuadak, na kama hivi tunakuelezea habari za mitume waliopita. Kwa nini tunakuelezea sira na matukio ya mitume waliopita? Anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma nuthabbitu bihi fuadak, ni kwa ajili ya kuthibitisha moyo wako. Wajaaka fi hadhihi alhaq wa mau'idhatun wa dhikra lilmu'minin, na amekuijia katika stori hizi, habari hizi ambazo tunakueleza, maelezo ya haki, imekuijia mawaidha na ukumbusho kwa wale wenye kuamini. Maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala yanathibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezewa historia na visa vya ndugu zake mitume waliotangulia, si tu kwa sababu ya kumpa labda kumstarehesha kwa maneno, la hasha, bali aweze kuliwazika na visa vile, aweze kuona kwamba kumbe yanayomtokea yalikwisha watokea ndugu zake mitume kabla yake, yanayowatokea waliomwamini yalishawahi kuwatokea walioamini mitume kabla yake.
Hii inampa ithbati Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba haya mambo si mageni, isipokuwa nijifunze ndugu zangu walifenyeje ili kuweza kujikwamua katika hali waliokuwa nayo bila kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, niweze kuendelea. Kwa hiyo ni ithbat, kumthibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukiangalia katika Qur'an, ndugu yangu mtazamaji, aya zaidi ya 19 ambazo zimekuja kwa mfululizo katika Surati Al-An'am. Aya hizi ambazo ziko katika Surati Al-An'am zinazungumzia mitume waliotangulia. Inamzungumzia Nabii Ibrahim alayhi salam, Musa, Yusuf, Harun. Aya zaidi ya 19 katika Surati Al-An'am. Lakini mwisho Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulaika alladhina hada Allahu, hawa ambao nimekuelezea historia zao ni wale ambao Mwenyezi Mungu amewaongoza. Fabihudahum iqtadi, basi kwa muongozo wao na wewe nao ongezeka au uongozoke kwa muongozo ambao nimekuelezea, upate muongozo kwa yale ambayo nimekuelezea. Hii ndugu zangu watazamaji, inatufafanulia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akimuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam visa vya mitume waliotangulia kama ilivyopo katika Surati Al-An'am, maelezo ya mitume wote takriban visa karibu 19, lakini mwisho anamwambia nimekuelezea yote haya kwa sababu ya nini ya Muhammad? Sijakuelezea kwa sababu nyingine, nimekuelezea ili uweze kujua kwamba hawa mitume niliokuhadithia wameongoka, na wewe tafuta muongozo kutoka katika yale walioyafanya. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu Muislamu, tunapozungumzia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hatumzungumzii yeye as a person, kama mtu binafsi. Tunamzungumzia Mtume kama qaidul umma, kama ni kiongozi wa umma wa Kiislamu, kama ni mtu ambaye alikuwa amezungukwa na masahaba zake. Tunamzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama murabbi, kama mlezi ambaye aliweza kulea generations ambazo zilikuwa ni bora, hazijawahi kutokea katika mgongo wa ardhi. Tunamzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa hizo. Hatumzungumzii kama individual, pamoja na kuwa inatosha kumzungumzia yeye kama yeye, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam tunamzungumzia kama kiongozi wa umma. Kwa nini tunamzungumzia kama kiongozi wa umma? Kwa sababu ikiwa wale waliokuwa wamemzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masahaba zake waliomwamini wamesifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an kwamba ni viumbe bora kabisa, hawajawahi kanyaga mgongo huu wa ardhi, mimi na wewe ndugu yangu Muislam tunaoishi katika zama za sasa hivi, katika karne tuliyokuwa nayo, hatuwezi kupata mwongozo kutoka kwa mtu yoyote mwingine zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Sasa ikiwa hii historia ya Mtume na masahaba zake inafichwa, haielezewi, tutakosa mwongozo, hatutojua tumetoka wapi na tunakwenda wapi, tutakosa dira. Lakini vile vile ikiwa hii historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake inafundishwa kibubusa, yani inafundishwa kwa kuimbishwa tu kwamba amezaliwa Maka katika mwaka wa tembo na hivi na hivi, bila kuibua vito vya thamani vinavyopatikana katika maisha yake, hatuwezi kujenga jamii imara na hatimaye hatuwezi kujenga umma bora. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana tukabadilisha mtazamo wetu kuhusiana na ufundishaji wa sira kama nilivyozungumza huko awali, tukaweza kupata mwongozo katika yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wametuachia. Sababu ya pili kwa nini tumeamua kuzungumzia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafunzo na mazingatio. Sababu ya kwanza tumesema ili tuweze kupata, naam ndugu yangu umepatia, tuweze kupata ithbat, tuweze kupata msimamo, tuweze kujua kwamba yanatokea sisi yaliyotokea waliotangulia. Sababu ya pili ndugu yangu Muislamu, naomba uizingatie. Sababu ya pili iliyotufanya sisi tuzungumze sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafunzo na mazingatio, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia hivi, Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hii ndugu yangu katika sura gani? Ipo katika Suratul Ahzab. Suratul Ahzab aya 21. Muhimu sana ndugu yangu unanitazama Muislam, uende katika msahafu uifungue Suratul Ahzab hii aya 21, uangalie tafsiri imezungumza nini kuhusiana na aya hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Laqad kana lakum, hakika nyinyi mnacho, fi rasulillahi, kutoka kwa mtume wa Allah, uswatun hasanatun, kiigizo kilichokuwa ni kizuri. Liman kana yarju llaha wal yawmal akhir, kwa yule tu ambaye anamtarajia Mwenyezi Mungu, anamwamini Mwenyezi Mungu, anataraji kutoka kwa Mwenyezi Mungu apate maghfira, kwa yule tu ambaye anaamini siku ya mwisho. Kama wewe humtarajii Mwenyezi Mungu wala huamini siku ya mwisho, huwezi kupata kiigizo chema kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Narudia aya, laqad kana lakum, hakika sisi Waislamu tunacho, fi rasulillahi, kwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, uswatun hasana, kiigizo kilichokuwa chema. Ni nani huyo ambaye atapata kiigizo chema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Liman kana yarju llaha, ni yule ambaye anamtarajia Allah subhanahu wa ta'ala na anaamini wal yawmal akhir, akaamini kwamba kuna siku ya mwisho. Sababu ya pili iliyotufanya sisi tuzungumzie sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mazingatio na mafunzo, ni kwa sababu tuweze kupata ruwaza njema kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sisi tunamtarajia Allah subhanahu wa ta'ala mengi. Sisi tunaamini kwamba kuna siku ya mwisho, kuna siku ambayo tutasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi sifa zinatufanya sisi tumchukulie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni kiigizo chetu kilichokuwa kizuri. Ndugu yangu Muislam, ukiangalia katika Qur'an, mitume ambao wamesifiwa kwamba wao ni ruwaza njema ni Nabii Ibrahimu alayhi salam na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini ukiangalia katika tafsiri za wanachuoni wa Kiislamu, mufasirina wakubwa kubwa kabisa kina Zamakhshari, kina Al-Qurtubi, walivyozungumzia tofauti kati ya qudwatun hasana inayopatikana kwa Nabii Ibrahimu alayhi salam na inayopatikana kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, utakuta katika upande wa Ibrahimu alayhi salam wanazungumzia qudwatun hasana katika upande wa tauhid, katika upande wa jinsi gani ambavyo Nabii Ibrahimu alayhi salam aliweza kusimika misingi ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika jamii yake. Lakini ukija kuangalia wamemzungumzia vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni qudwatun hasana, utakuta wanachuoni wa Kiislamu wakubwa wamezungumzia kwamba kiigizo chema kilichokusudiwa hapa na Allah subhanahu wa ta'ala ni katika maisha yake yote Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha yake yote. Yani huwezi kukuta katika sekta ya maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sehemu ambayo unaweza kusema kwamba hupati riwaza njema, isipokuwa katika ile sehemu tu inayomfahamisha Mtume sallallahu kama mtume na ambayo ina khasia zake yeye kama mtume, kama kutoka na maji kwenye vidole, kama kuweza kujalia mbuzi mdogo akatoa maziwa, kama swala la kuweza kutenganisha kati ya mwezi na mambo hizo. Hiyo ni miujiza ambayo haipatikani isipokuwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika maisha yake kama mwanadamu, maisha yake yote kama mwanadamu, tunapata ruwaza njema. Huwezi kuikuta hii kwa mtume zaidi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndugu zangu Waislamu ni dalili ya kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mtume wa mwisho, lakini vile vile ni uthibitisho wa kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa watu wote, hajatumwa kwa watu maalum. Watu wote, wa weupe, weusi, Waarabu, Waajemi, watu wa mabara yote ametumwa kuja kuwafikishia ujumbe huu. Kwa sababu gani? Maisha yake yanafaa kuingia katika maisha ya watu wote hawa ambao wametumwa kwao. Kwa hiyo hii ni sehemu ya pili ya umuhimu wa kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kuiga yale ambayo alikuwa akiishi. Tutaona ndugu zangu katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam maeneo ambayo kila mmoja miongoni mwetu atapata kitu cha kuiga. Kila mmoja miongoni mwetu, hakuna atakayekosa. Kila mmoja katika nafasi yote alionayo atakuta kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni the best, alikuwa ni bora katika eneo lile. Na katika upande huu, ndugu zangu Waislamu, kama ambavyo tumezungumza katika vipindi vingine, ni kwamba hata wasiokuwa Waislamu wamethibitisha kwamba biography ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifa yake kuanzia alivyozaliwa mpaka alivyofariki, ni kiumbe aliyokuwa bora kabisa katika maisha yake yote. Mtu wa kwanza Michael Hart, mtafiti wa Kimarekani ambaye aliandika kitabu akakipa jina watu 100 ambao wameacha athari kubwa katika historia ya ubinadamu, alimweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiumbe wa kwanza. Na alipoulizwa na waandishi wa habari akasema kweli kumweka Muhammad, yeye hamkubali kama ni mtume, anamchukulia kwamba ni kiongozi tu. Kumweka Muhammad kuwa ni namba moja kunaweza kukawashangaza watu, lakini watu wengine wanaweza wakahoji kwa nini. Lakini akasema he is the only man in history. Muhammad huyu ndio mtu pekee katika historia ambaye amekuwa successful katika both secular na religious. Amekuwa na mafanikio katika maeneo yote mawili, katika maeneo ya dini na maeneo ya mazingira. Yani amekuwa na mafanikio katika mambo ya dini, amefanikiwa, na katika uongozi wa kawaida huu usiokuwa kidini nao amefanikiwa. Lakini viongozi wengine anaweza kuwa amefanikiwa kwenye dini peke yake, upande mwingine kafeli, au kafanikiwa katika maisha peke yake, upande wa dini kafeli. Lakini huyu Muhammad katika maeneo yote mawili amefanikiwa. Huyu amemsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maeneo yake yote, ndio maana akasema amempa namba moja katika watu ambao wameacha athari kubwa sana katika mgongo huu wa ardhi. Lakini ukienda ukisoma vitabu vya wengine, wataalamu wengine, mathalan Ramakrishna Rao, mtaalamu wa Kihindu ambaye ameandika kitabu chake kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema amemsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam na amekuta kwamba katika kila sekta ya maisha ya mwanadamu, kuanzia kuwa jenerali wa kivita, kuanzia kuwa mtu wa kiroho, kuanzia kuwa ni baba, kuwa ni babu, kuwa ni mlinganiaji, lakini vile vile kuwa ni mkombozi wa wanyonge, kuwa ni mtetezi wa wanawake, yote hayo anasema ameyakuta katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu ni mbaniani, lakini utafikiri ameisoma aya hii inayozungumzia kwamba ni kiigizo chema. Sasa mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, tuna umuhimu mkubwa sana wa kumsoma kwa kikao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kubadilisha ufundishaji wetu wa sira, tukawa tunafundisha sira kimatukio na tukawa tunaoanisha kati ya matukio yaliyomtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali tuliyokuwa nayo sisi, ili kuweza kuhakikisha kwamba hii aya inayotuambia kwamba hakika nyinyi mnacho kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiigizo chema, tunaingiza katika matendo. Lakini ikiwa tu labda ni historia, kuwahifadhisha watoto na sisi kuhifadhi na kumsifia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwaje, wakati sisi yale ambaye yalimtokea Mtume sisi tunashindwa kuya face, tunashindwa kutumia njia alizozitumia yeye katika kutatua matatizo. Kusema kweli, hivi tutakuwa tunamkosea heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kibaya zaidi ni kwamba tutakuwa tunakosa muongozo wa haki kabisa kutoka katika mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, sababu sasa sisi kuzungumzia mada hii katika program hii kwamba sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mazingatio, mafundisho na mazingatio, ni kwa sababu mimi mzungumzaji na wewe ndugu yangu mtazamaji tuweze kwenda kituo hadi kituo na tuokote zile lulu ambazo zinapatikana katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maisha ya maswahaba zake. Wapendwa watazamaji, inshallah tutakutana tena katika kipindi kijacho tukizungumzia programu hii ambayo inazungumzia sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafunzo na mazingatio. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.